Karibu Tuzo Online.
Lakini kwenye ndege tunamuona Henock Inonga Baka Varane anapanda zake mwewe, anaenda kuitumikia timu ya taifa. Kwanza taarifa za Inonga kuitwa timu ya taifa kwako zimekushtua ama ni uwezo ndo umemruhusu zaidi?
Kwanza naweza kusema kitu kimoja. Mwalimu wa national team anapoita wachezaji wa national team, kila taifa huwa mwalimu ana falsafa zake za kutumia mchezaji kwa wakati gani. Inawezekana mchezaji akaitwa, usishangae kama hapa national team yetu imeitwa. Umeona wachezaji wa Yanga wameitwa watatu tu, kaitwa Kibwana Shomari, ameitwa Faisal Salum, ameitwa nadhani na Dickson Job, watu watatu. Haimaanishi kwenye kikosi cha Yanga hakuna ambao wanastahili kwenda kuitwa national team. Kuna wakina Shwaboy wanacheza kwa viwango vikubwa tu. Wapo wachezaji akina Shabalala nao hawajaitwa national team, kina Shomari Kapombe. Viwango ni vikubwa tu, wana uwezo wa kuchezea national team mpaka sasa hivi, lakini mwalimu ameona afanye choice ya kuchanganya wachezaji wengine wako Kagera Sugar ambao viwango vyao sio vikubwa hivyo, lakini ameamua kuita. Huwezi kusema kwamba Bangala kwa kiwango chake uwezo kumwacha ukamwita Inonga Baka. Yaani inawezekana mwalimu mwenyewe wa national team ya Kongo labda akaamua kuwaita wachezaji wale wa viwango vya kawaida, kuacha wale wa viwango vikubwa zaidi ili nao waje kupata nafasi ya kuitumikia taifa lao. Kwangu mimi ndio niliona maoni yake mwalimu wa Kongo kafanya hivyo. Simaanishi kwamba kuna watu wanaachwa huko kwenye matimu mataifa makubwa kabisa barani Ulaya, huko Amerika, yani wanaachwa wakubwa kabisa wenye viwango vikubwa. Lakini haimaanishi wanavyoachwa wanavyoitwa wale wa daraja la kati na la chini, wengine wanaamua kwamba wakati huu twende na hawa, wakati huu twende na hawa. Fisto ashachezea national team, sio ajabu.
Kwa unamaanisha Inonga ni mtu wa daraja la kati kuliko Baka?
Whatever, inawezekana na ni daraja la katikati kwenda chini. Kwa national team Nakwambia kwa national team ya Kongo ilivyo.
Bangala.
National team ya Kongo kwanza kuna wachezaji wengi sana wanacheza Europe. Yaani unatakiwa ulielewe hilo, wachezaji wengi wako Faransa, Belgium, wako wengi huko wanacheza wengi sana. Ambapo national team ya Kongo wenyewe wakiamua tunaita kuanzia golini mpaka striker na sabu zake, hakuna mchezaji anayetoka bara la Afrika. Sio anayecheza Mazembe wala sio anayecheza Al Ahly wala wapi. Wakiamua tu kusema tunaita wa Ulaya, wana uwezo wa kuita national team yao ya wachezaji wa Ulaya tu na wakafanikiwa kucheza. Nimeona mataifa Afrika hapa yamepita, waliita wachezaji watatu tu kutoka barani Afrika. Basi watatu tu, wengi waliita kutoka huko nje. Kwa hiyo sio ajabu kama wameamua kuita na wale wanaocheza Simba, wanaocheza Lipuli, wameamua kuita wachezaji, wameacha wakubwa wakubwa huko. Sio issue, yani ni mwalimu mwenyewe ameamua kufanya choice hiyo. Kwangu haikunishtua, yani kimpira najua mwalimu huwa kwenye mataifa mengine huwa anafanya changes hizo. Niliona Ujerumani walienda kushiriki mashindano ya nadhani ya Olympic, wakaacha wachezaji wengi sana, kaita mchezaji mmoja tu mkubwa, basi wakaenda na hivyo hivyo. Yani kuna mashindano mengine wanaamua tu, ile UEFA Nation Ujerumani wameenda na kikosi tofauti, wameacha kina Gundogan, wameacha watu kibao kina Manuel Neuer, wameachwa wengi wa Bayern Munich hivi, yani wameachwa. Lakini unasema wanaandaa timu ambayo ikitoka hii labda inaweza ikaingia hii, ikitoka hii ikaingia hii, au backup labda mfano mchezaji fulani akaumia kwenye national team ile yenyewe, nani ambao wanaweza wakaja wakaingia kwa haraka haraka, unaenda ndio unawajaribu watu kama hao. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu mashindano yenyewe haya wanaoenda kushiriki sio mashindano ya AFCON, ni mashindano ya awali awali ya kufuzu na nini. Kwa hiyo unaweza ukaita wale wa mwanzoni mwanzoni, goma likichanganya unaita wenyewe vigoka, timu inaondoka. Mayele huyu hawezi kuwa top scorer wa CAF Champions League msimu huu alafu ukamwacha national team ya Kongo. Na kuhakikishia mashindano yakianza yakinoga utawaona wanaotakiwa kwenda kucheza kule.
Kwamba Mayele hakosi. Wewe umepewa nafasi ndo kocha hapa, umweke Inonga ama Bangala kwenye beki ya katikati. Unamwacha nani, unamchukua nani?
Nachukua Bangala, MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Lakini si alikuwa anacheza kama kiungo yule?
Kacheza kiungo, kacheza akiwa kati zote, kacheza double center, kacheza akiwa kiungo na kote kathibitisha katika kiwango kile kile kikubwa tu.
Huyo tackling za Inonga yule unamwacha?
Kawaida, yani kwangu Inonga tackling, kwanza mimi beki ambaye anapiga tackling za ovyo ovyo ni kwamba anatoa sadaka. Yani kwamba akikosa mpira tayari amelizua, anaweza akaruhusu goli. Kwa hiyo kwangu mimi Inonga kwanza beki ya tackling ya vile, yani kawaida sana, na ndio maana unaona Simba Sports wanaruhusu magoli mengi sana kwa sababu double staff ni yeye.
Simba ingeweza kulikava vizuri kama ambavyo Onyango alikuwa anacheza na Wawa, ulikuwa unaona timu ile haipigi tackling, lakini ilikuwa inakaba vizuri na kwa nidhamu kubwa, lakini anamenya zaidi.
Simba ya Onyango si ndio ilipigwa 5, lakini Inonga wameenda kushinda kule kwa AS Vita.
Na ndo Simba ya Onyango ndo ilofanikiwa zaidi katika Simba zote ya Onyango na Wawa kuliko Simba ya Inonga.
Kwa hiyo mtu chuma kuomba kuondoka kwako ilikuwa furaha sana, angeondoka mazima.
Yaani angeondoka Onyango Simba, mapungufu ungeaona makubwa zaidi kuliko ambavyo amerejea. Yaani kurejea kwake ndo kunafanya saizi unaona double center ya Simba inayumba. Siku anacheza Kennedy, bado mara anacheza yule Mohamed Ouattara, bado mara unamwona anacheza huyo Inonga, mara anacheza, yani bado hapajapatikana ile combination yenyewe ambayo inaweza kuwafanya mabeki wa katikati kuziba makosa ya mabeki wa pembeni na kuziba makosa ya midfield mkabaji. Kwa hiyo ukiona Simba inapwaya kwenye upande wa kulia, ukishambulia ukiingia tayari unapata goli. Ukiona unapwaya kushoto ukiingia unapata goli, kwa sababu double center bado hawajapata ile chemistry ya watu wawili ambao wanaweza kuelewana kama ambavyo walikuwa wanaelewana Onyango na Bwana Wawa. Yaani hiyo kwa watu wa Simba na watu wanaoelewa football vizuri wanaelewa nini kinatokea pale katikati. Bado hawajapata, na ndio maana unaona mwalimu wao hata kaja Mgunda juzi kacheza Kennedy mechi mbili mfululizo, Kennedy Juma anaingia ndani ya kikosi, Ouattara anakaa benchi. Mchezaji wa kimataifa katoka nje kaja kwa ajili ya kurekebisha makosa ya watu ndani, lakini combination imekataa na Inonga.
Na yule si wanasema aliletwa na mwalimu akaondoka.
Yes, lakini aliona makosa ya double center half, akaamua kuleta center half mwingine ambaye anaweza kuja kuziba makosa ambayo Wawa kipindi cha mwishoni ilionekana kwamba tayari ameshuka kiwango. Kuleta Mohamed Ouattara ilikuwa ni sababu ndio hiyo, lakini mwisho wa siku unaona kaingia Kennedy Juma, saizi anaanza kucheza kwenye kikosi, Ouattara nje, na bado unamuona Onyango amerudi kwenye kikosi. Taratibu utaona wanaanza kutafutana, hiyo kwenye kujitafuta ndio unaona, kwa sababu double center za Simba nyingi zinakatika ndani, hujaona kulia na kushoto kukibadilika kwa kiwango kikubwa.
Kama ambavyo wanasema Bangala kwa hivi sasa, amini Mwamnyeto kwa hivi sasa anaonekana kushuka sana kiwango, so Mwamnyeto yule.
Yes, iko clear, yani kwa double center unaona kwa mchezaji mkubwa kama Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni, kuporomoka kwake kwa kiwango kunafanana na Didier Van Dijk. Sio kama unafahamu mtu anaitwa Van Dijk.
Virgil van Dijk,
Virgil van Dijk, VVD. Huyo mtu alikuwa na kiwango kikubwa sana misimu miwili iliyopita, lakini kwa msimu huu tangu umeanza Liverpool unaona kabisa wanaruhusu nafasi na magoli mengi, na kukatika kukubwa kunatokana na Van Dijk mwenyewe katikati. Lakini kwetu tulikuwa na choice tatu tu za mabeki wakati ambao wako kwenye viwango vikubwa sana. Yuko yeye Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko Dickson Job, yuko Yannick Bangala. Lakini Yannick Bangala katika ile midfield unaona kuna viungo wengi ambao tunahitaji kuwatumia katika kila mechi. Sasa kwa sababu ya wale maviungo ambao tunawatumia katika eneo la katikati, imembidi Yannick Bangala arudi kwenye double center. Unaona umuhimu wake katika ile double center anayoitumikia. Tunatafuta tu beki mmoja ambaye ana uwezo wa kukana na Yannick Bangala katika kiwango hiko. Basi Dickson Job ameimarika zaidi kuliko unavyomwona Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kuimarika kwa Dickson Job ndo kumemfanya Nondo aende nje, umuone ameshuka kiwango, ni kuimarika kwa Dickson Job. Lakini double center wetu so far unaona yani kwamba tunatumia hata akiwepo yeye mwenyewe Bakari Nondo Mwamnyeto bado tuna uwezo wa kucheza vizuri zaidi kuliko ambavyo imekuwa miaka mitano iliyopita, labda minne nyuma. Tulikuwa na double center iliyokuwa inakatika ambayo haieleweki. Kuna muda unaona tunachanganya watu kila siku, lakini sasa hivi tunasema tuna Jobu, tuna Bangala. Atakayeumia mmoja Mwamnyeto akiingia, na bado unaona uwezo bado unakuwa ule ule wa kiwango kikubwa. Na Mwamnyeto unaona watu wanasema amekatika, lakini kiwango chake kushuka ni katika defensive, labda ile kwenye kukaba zaidi, lakini kwenye kuondoa timu tucheze mdogo mdogo kwenda, bado anapiga pasi muhimu zaidi na ana uwezo wa kuiondoa timu chini, na bado ni kiongozi mzuri kwenye timu yetu.